In the Vision Part 4. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu watazamaji kwa kujumuika nami katika makala yetu ya In the Vision ama katika maono sehemu ya 4. Kama ulibahatika kupata ile DVD za mwanzo, sasa hii ni mwendelezo wa hilo. Somo letu la leo linaitwa kizazi hiki hakitapita. Katika siku chache ambazo zimepita nilitafakari kitu kimoja wakati tunafunga mwaka. Kitu hicho ni kuhusiana na giza ambalo limeugubika ulimwengu ambao tunaishi. Ulimwengu unamtafuta Mungu wa kweli ni nani na Mungu wa kweli yuko wapi? Katika Yohana 3 mstari wa 19 inasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza. Giza limeugubika ulimwengu kwa sababu nuru imekuja. Sio kwamba nuru haikuwepo, lakini nuru imekuja, lakini watu wamependa giza kwa sababu matendo yao ni maovu, yalikuwa maovu na ni maovu, kwa sababu ni katika ulimwengu wa sasa. Ni giza gani hili? Katika kitabu kinachoitwa Christ Object Lesson cha Ellen G. White kinasema kwamba ni giza la ufahamu potofu juu ya Mungu ambalo limeufunika ulimwengu. Watu wanapoteza ufahamu wao wa tabia yake. Imeeleweka kimakosa na kutafsiriwa kinyume. Katika wakati huu, ujumbe uking'aa katika nguvu yake na ukitenda kazi katika uweza wake, tabia yake Mungu itafanywa kujulikana. Katika giza la ulimwengu itamulika nuru ya wema wake, huruma zake na kweli yake. In the Vision sehemu ya 4. Naomba tuombe kwa ajili ya somo letu tunapoendelea kuangalia ujumbe ambao utapenya miale ya mianga yake na kuangaza katika giza ambalo limeugubika ulimwengu wetu. Tuombe. Baba uliye juu mbinguni, jina lako lihimidiwe. Tunakuomba Baba utufundishe. Njoo nena nasi, njoo tufundishe, tufanye giza lililopo katika mioyo yetu litoweke, nuru yako ikaangaze, tukamjue Mungu wa kweli ni yupi, na wakati tunaoishi wa ujio wa Bwana wetu Yesu ukatufanye tuujue na tuamini. Tunaomba ni katika jina lake Yesu, amen. Katika kitabu cha Biblia kinatoa sababu moja tu kwa wale ambao hamwezi kujua kwamba Mungu wa kweli ni yupi na yuko wapi. Kuna swala moja tu katika Biblia ambalo ni kipimo cha uthibitisho ya kwamba Mungu wa kweli ni yupi na watu wake ni wapi. Katika kitabu cha Isaya sura ya 41, ninaomba tufungue katika Isaya 41 kuanzia mstari wa 21. Inasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Wayatangaze na kutujulisha yatakayokuwa. Mpango wa Mungu wa kumjua yeye upekee wake uko hapa katika Isaya sura ya 41 mstari wa 22, nasema wayatangaze na kutujulisha yatakayokuwa, watuonyeshe mambo ya zamani ni mambo gani, tukapate kuyatia moyoni, tukajue mwisho wake, au wamdhihirishie yatakayotokea baadaye. Tujulisheni yatakayokuwa baadaye, nasi tutakiri ya kuwa ninyi ni miungu. Naam, tendeni mema au tendeni mabaya, ili tujipime tukaone pamoja. Katika mwanzo wa hili fungu tunaona kwamba watu wanadai sababu moja tu, na wao wataamini ya kwamba Mungu mnayemtumikia, Mungu mnayemhubiri ni wa kweli. Wanataka wajue mambo yaliyokuwako zamani na mambo yajayo yatakayotokea, nao wataamini ya kwamba Mungu wenu ni Mungu wa kweli. Ni hicho ambacho watu wa ulimwengu hata leo wanataka. Kuna matukio ambayo yanaendelea katika ulimwengu, wanatamani kujua kwamba kuna kitu fulani, wanahisi kabisa kuna kitu fulani kinakuja, ila wanatamani wapate mtu ambaye anaweza kuwaambia kwamba ni nini kinachokuja, nao wataamini ya kwamba huyo ni mtumishi wa Mungu, wataamini ya kwamba hilo ni kanisa la Mungu, na wataamini ya kwamba Hao ni watu wa Mungu, wanataka wajue yaliyokuwako, yatakayotokea baadaye, nao wataamini ya kwamba Mungu tunayemtumikia ndiye Mungu wa kweli. Wakati naandaa somo ambalo linaitwa kizazi hiki hakitapita, naomba nitoe neno hili kabla sijaendelea na somo hili. Hili somo limekusanya maandiko matakatifu. Kuna Biblia na kuna roho ya unabii ama vitabu vya nabii Ellen G. White. Mimi binafsi namwamini nabii wa Mungu kwa sababu amesema sawa na neno la Mungu. Kwa wewe ambaye haumfahamu, ninakuomba tu uvumilie kwa yale ambayo tutayasoma. Kama yatakuwa sawa na neno la Mungu, basi jina la Bwana libarikiwe. Itabidi umwamini na utabarikiwa sana. Lakini kama utakuta kuna nukuu ambayo haiendani na neno la Mungu, basi katika hilo tunaweza kuwasiliana. Watu wanataka kujua Mungu ya kweli ni yupi. Wanataka tujulisheni atakayokuwa baadaye, nasi tutakiri ya kuwa ninyi ni miungu, ninyi mna Mungu wa kweli, ninyi ni kanisa la Mungu. Katika mambo ambayo tunaenda kuangalia kuhusu ujio wake Yesu Kristo, alisema ya kwamba wakati akiwepo duniani ya kwamba kizazi, baadhi ya matukio aliyataja katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, na akasema kwamba kizazi hicho hakitapita. Japo kuna watu wengi hawakuamini ya kwamba hayo matukio yanaweza kutendeka, kwa sababu walikuwa wanaona kulikuwa na amani katika ulimwengu wao, na hivyo walipuuza. Na nukuu nyingine inatuambia kwamba katika kitabu kinachoitwa Matendo ya Mitume ama Acts of Apostles ukurasa wa 260 inasema kuna wengi katika ulimwengu leo ambao hufumbia macho vithibitisho kwamba Kristo ameagiza kuwaonya watu juu ya kuja kwake. Hata leo katika makanisa yetu watu ukiwaambia habari ya kuja kwa Yesu, najua wapo wengi ambao mnafumbia macho vithibitisho vya kwamba kweli ujio wake uko karibu, mlango wa rehema uko karibu kufungwa, chapa ya mnyama nayo pia iko karibu kufungwa. Lakini yote haya anasema kwamba kuna wengi katika ulimwengu huu ambao hufumbia macho vithibitisho vyote kwamba Kristo ameagiza kuwaonya watu juu ya kuja kwake. Ndiyo maana leo kuna watumishi wa Mungu ambao wao Mungu wao watamjua baada ya hili somo kulimaliza. Maana nimesema kama Mungu wenu ni wa kweli, watu mtawajulisha ya kwamba nini kinakuja mbele, nini kilichopo na nini kilichopita. They want to know where are we and what is coming. Ni hicho ambacho wanakitafuta. Tukifumbia macho tunafanya hiki ambacho hii nukuu inasema kwamba wakati papo hapo pana ishara za mwisho zinatimia kwa haraka, na ulimwengu unaharakisha hata katika muda ambao mwana wa Adamu atakapofunuliwa katika mawingu ya mbingu. Paulo anafundisha kuwa ni dhambi kuwa tofauti na ishara ambazo zinaashiria ujio wa pili wa Kristo. Ni dhambi kabisa, kwa sababu kama ishara zinathibitisha halafu mtu mwingine anasema kwamba kuna amani, tulieni. Ni dhambi mbele za Mungu kufanya hivyo. Wale wenye hatia ya kupuuza anawaita wana wa usiku na wana wa giza. Hawamjui Mungu wa kweli. Mungu wa kweli anawaambia watu wake. Imeandikwa katika kitabu cha Amos 3 mstari wa 7 na 8 ya kwamba hakika Mungu hatafanya jambo pasipo kuwajulisha watumishi wake manabii. Acts of Apostles ukurasa wa 260. Leo tuendelee. Kizazi hiki hakitapita. Hiyo kauli ya Yesu ilikuwa ina maana gani? Inaonyesha muda ambao Yesu Kristo atarejea. Pia ilionyesha muda ambao Yesu Kristo utabiri wake wa kuvunjwa kwa Yerusalemu ulitimia. Lakini naomba nisome nukuu nyingine ya kwamba najua kuna mafungu ambayo yamesema ya kwamba hakuna ajuae siku wala saa ya kuja kwake. Lakini nukuu iko hivi, inaelezwa katika kitabu cha Ellen G. White ama Spirit of Prophecy, Roho ya Unabii, ambayo inaeleza nini maana ya ile kauli ya Yesu. Je, tuichukulieje hiyo kauli? Kwa sababu imefikia mahali tunachukua hiyo kauli na shetani anaitumia hiyo kauli, kwa sababu anatumia imeandikwa hata leo ya kwamba hakuna ajuae siku wala saa, na watu wanakaa kana kwamba Mungu hajatoa ishara na dalili za kuja kwake. Ishara nyingi amezitoa. Hii nukuu ina maana gani? Naomba tusome katika kitabu cha Great Controversy, Pambano Kuu, Ukurasa wa 371 inasema, hoja kuu iliyotangulizwa mara kwa mara na wapinzani wa imani ya marejeo ilikuwa ni kwamba hakuna mtu ajuae siku wala saa. Hoja kuu, narudia kusoma hii nukuu, inasema hoja kuu iliyotangulizwa mara kwa mara maana yake katika siku zilizopita na siku zilizopo sasa, inasema kwamba hoja hiyo itatangulizwa mara kwa mara na wapinzani wa imani ya marejeo, yani Adventist, ilikuwa ni kwamba hakuna mtu ajuae siku wala saa. Andiko ni walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, ila Baba yangu peke yake. Mathayo 24 mstari wa 36 katika King James Version inasema pia, ufafanuzi sahihi uliopatana na fungu hili uliotolewa na wale waliokuwa wakitarajia kuja kwa Bwana, na matumizi potofu yaliyotumiwa na wapinzani wao kuhusu fungu hilo yalionyeshwa vizuri. Yalionyeshwaje? Inasema kwamba kauli moja ya Yesu ya Mwokozi ni lazima isifanywe kupotosha kauli yake nyingine. Ingawa hakuna mtu ajuae siku wala saa ya kuja kwake, tunaelekezwa na kutakiwa kujua wakati inapokaribia. Tena tunafundishwa kwamba kutozingatia onyo lake na kukataa ama kudharau kujua wakati wa kuja kwake kwa wale walioishi katika siku za Nuhu, ambao hawakujua wakati gharika ilipokuja. Tena mfano wa katika sura hiyo hiyo humtofautisha mtumishi mwaminifu na mtumishi mbaya, na hutoa maangamizo kwa yule aliyesema moyoni mwake, Bwana wangu anakawia. Huonyesha ni katika nuru ipi ambayo Kristo atawahesabia na kuwalipa wale ambao amewakuta wakikesha na kufundisha juu ya kuja kwake na wanaoikataa. Alisema, kesheni basi, heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Ufunuo 3:3 na Great Controversy ukurasa wa 371. Nimetanguliza maneno hayo ili kuondoa zile kauli za wapinzani wa kuamini ya kwamba Yesu anarejea. Wanatumia kauli ile ya kwamba hakuna ajuaye siku wala saa, lakini niwaambie kwamba tunayoenda kuangalia ni uhakika Yesu anakuja. Ukaribu wake uko karibu sana, na nahitaji kila mmoja basi aombe mioyoni mwake, Mungu amkuta akikesha. Somo letu linaitwa kizazi hiki hakitapita. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, Yesu alitaja ishara zinazohusiana na kuvunjwa kwa Yerusalemu na akatoa miaka ya kwamba kizazi hakitapita, kizazi hicho hakitapita. Na tunaenda kuprove kwamba hiyo kauli imetumika pia kwa kizazi chetu na haitapita kweli, kwa sababu kama utimilifu wa kwanza haukupita, hata kwetu pia hautapita. Na hiyo ni tutazingatia neno la Mungu. Neno la Mungu katika Ufunuo 1 mstari wa 3, Yohana wa Ufunuo anatangulia kutuambia ya kwamba heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Sijawahi kusoma katika neno la Mungu ambapo inaonyesha kwamba wakati bado sana. Na katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 3 tunaenda kusoma wanafunzi wake katika mstari wa 3 wakamwambia maneno haya: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni lini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Wanafunzi walikuwa na akili kweli na waliuliza maswali sensitive ambayo leo sisi inatakiwa kuyauliza. Kwanza waliuliza hayo mambo yatakuwa lini, na nayo ni lini dalili ya kuja kwako.
Tatu, akauliza na ya mwisho wa dunia. Kwanza, wanaamini Yesu anarudi mara ya pili. Pia waliamini kwamba dunia hii ambayo tunaishi ina mwisho, wakahitaji kujua dalili na lini itakuwa hivyo. Akasema maneno yafuatayo katika Mathayo 24 mstari wa 34, 36 hadi 39 inasema, akajibu, amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Kizazi hicho hakitapita hata yote yatakapotimia. Mstari wa 35, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu ya Yesu hayatapita kamwe. 36 anasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Ndivyo alivyojibu, ya kwamba kuna dalili alizitoa ya kwamba zitakuwepo nao wataziona, lakini Yesu anapoenda kuwaambia kwamba kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia, lilikuwa ni swala ambalo lilinichukua miaka mingi toka nimebatizwa, nikawa nafikiria kwa nini Yesu alisema kizazi hiki hakitapita. Halafu hapo hapo akasema ya kwamba hakuna ajuae siku wala saa. Baadaye nimekuja kufunguka vizuri na kuelewa kwamba nini ambacho Yesu Kristo anataka kukifanya. Ni kwamba Mungu hatashika hatia yeyote ya watu ambao wamekaa katika kutokujali, wakiamini ya kwamba hakuna ajuae siku wala saa, na hawajali hata kuangalia dalili za kuja kwake. Nikwambie kwamba kuna madhara ya kukutwa pasipo habari. Madhara ambayo yapo kwa watu wa Mungu ambayo yatawakumba ambao wanapuuza dalili na mahubiri yote yanayoonyesha dalili za kuja kwake ni hii. Ya kwanza, wakati wa ujio wake wa kwanza Yesu, kuna watu ambao walikuwa wamepuuza unabii. Cha kwanza, Yesu alipozaliwa ni watu wa kwanza ambao walikataa ya kwamba aliyezaliwa sio Yesu, na ilipelekea taifa la Israeli mpaka leo hii kuna Wayahudi ambao hawaamini kabisa ya kwamba Yesu alishakwisha kuja. Hayo ni madhara ya kupuuza unabii, kwa sababu kweli neno la Mungu limesema ya kwamba pasipo maono watu hupotea, pasipo unabii watu hupotea. Hata leo ndio maana naomba twende taratibu tuchanganue hii kauli ya kwamba Yesu alisema kizazi hiki hakitapita. Ni dalili ambayo itatuamsha na kutuonyesha uhakika wa ishara ambazo zinatimia katika miaka hii ya hivi karibuni kwa kasi. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wathesalonike wangapi? Wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Sikiliza maneno haya kwa umakini. Inasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Kwa nini anaanza na hiyo kauli? Kwa habari ya majira na nyakati sina haja niwaandikie. Fungu la pili anasema, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kwamba siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Yaani ya kwamba kwa sababu tunajua kwamba siku ya Bwana, yani ya ujio wa pili wa Yesu, yaja kama mwivi, na hivyo hana haja ya kutuambia. Lakini mstari wa 3 anasema ya kwamba wakati wasemapo kuna amani na salama, ndivyo uharibifu uwajiavyo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawa hawataokolewa. Amesema nyakati, wakati ambapo watu watadai wakisema kuna amani, kuna amani, ndipo ambapo ujio ule utawajia kwa ghafla. Mstari wa 4 anasema bali ninyi, anatenganisha makundi haya mawili ya watu ambao watajua ishara za kuja kwake za uhakika. Anasema bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwajie kama mwivi. Hata ndugu, yani anatenga kikundi ambacho anakiita kwamba lakini kwenu nyinyi ndugu hammo gizani, Hata siku ile iwajie kama mwivi. Kwa hiyo kuna kikundi cha watu ambao katika ujio wa Yesu, katika habari ya kuja kwa Yesu, yani wenyewe hawako gizani na hiyo siku haitakuja kama mwivi kwao. Ni watu gani? Katika Ufunuo 7 imeandikwa kwamba ni wale waliotiwa muhuri ambao idadi yake tuliambiwa ni 144,000. Hao wanajua siku ya mateso, siku ya mateso yatakapoibuka ya Sunday Law, na wanajua siku na saa ya wakati ambapo mlango wa rehema utafungwa. Kwa nini wanajua? Nasema wanajua kwa sababu kadri unavyozidi kukesha na kuwa karibu na Mungu, Mungu atafunua mpaka vitu ambavyo ni siri ambazo watu wengine hawatajua, na atasema kwamba shut up, nyamaza kimya, usiwaambie watu. Kwa hiyo wewe inategemea ni namna gani ambavyo ukaribu wako na Mungu na maombi yako na kusoma kwako neno, ili kuhakiki miaka yote ambayo unabii umetabiri, jinsi ambavyo utapitia matukio na kuyaambatanisha na historia na kuya balance katika maombi, Bwana atazidi kuwafunulia hawa 144,000 ambao Paulo anasema kwamba bali ninyi ndugu hammo gizani, hata ile siku iwajie kama mwivi. Fungu la 5 linaelezwa watu kundi la pili ambapo hawa kwa namna yoyote ile watakutwa gizani. Ni watu gani? Anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru. Kundi la kwanza wana wa nuru na wale wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Basi msilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Ametenga, kuna watu ambao wao ujio huo utawakuta gizani, lakini kuna watu ambao wao hautawakuta kama mwivi ajavyo. Watajua ya kwamba Bwana anakaribia, watajua kwamba hakika ishara hii Bwana anakuja. Kizazi hiki hakitapita. Cha kwanza, tutafakari katika kizazi ambacho Yesu anakitaja kizazi hiki hakitapita. Hakutenganisha ya kwamba ni tukio gani ambalo litatimia katika kizazi hiki, lakini japo katika yale matukio yalikuwa yameulizwa kuhusiana na kuvunjwa kwa Yerusalemu, lakini kuhusiana na kuja kwake Bwana wetu Yesu. Katika Mathayo 24 mstari wa 34 hadi 35 anasema, amini nawaambia kizazi hiki hakitapita hata yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Katika Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 10, neno la Mungu linaonyesha kwamba katika ujio wake wa kwanza, na ndivyo itakavyokuwa ujio wake wa pili, ya kwamba katika baraza la kimbingu huwa kuna wakati na saa kwa kila jambo, na saa inapotimia exactly, tukio linatimia katika wakati huo huo. Anasema hivyo katika baraza la kimbingu saa ya kuja ilikuwa imeamliwa. Ya kuja lini? Kuja kwa Yesu mara ya kwanza ilikuwa imeamliwa pale mshale wa saa kuu ya wakati ulipolenga katika saa iliyokusudiwa, Yesu alizaliwa katika Bethlehem. Na hivyo saa ikitimia ya ujio wake wa pili, saa hiyo basi utimilifu huo utakamilika. Katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 9, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 9, inarudia kusema ya kwamba unabii wa Danieli ulifunua wakati wa ujio wake. Watu walisoma wachache, wengi wakusoma walipuuza unabii na wakasema kwamba wala msijali katika hayo, atazaliwa tu. Na lakini ilivyokuja watu pasipo kutarajia, tunaona kwamba watu wengi hata leo wamekufa pasipo kuamini aliyekuja kwamba ni Mwokozi. Na ni hatari pia kama wewe ni mchungaji ama ni washiriki ambao mnawaambia watu ya kwamba waendelee kuwa na amani tu, ujio wa Yesu haina haja ya kujifunza sana unabii. Kaa tayari, unaweza kubeba hatia hiyo ya watu kukutwa kama surprise. Na ndiyo maana naleta somo hili kwa ajili yenu, tuchambue maandiko yanasemaje juu ya huu ujio, ili kwamba isije ikawa wewe ukawa miongoni mwa walinzi ambao watasema ya kwamba Bwana wetu anachelewa, na hivyo wataanza kunywa na walevi na kunywa na kula chakula na walevi, na watasahau kuwahubiri watu habari za kuja kwa Yesu mara ya pili. Neno la Mungu linasema katika Desire of Ages page 9, Inasema unabii wa Daniel ulifunua wakati wa ujio wake, lakini si wote walioweza kuutafsiri ujumbe huo kwa usahihi. Karne hata karne zilipita, sauti za manabii zilikoma, mkono wa watesi ulikuwa mzito juu ya Israeli, na wengi walikuwa tayari kutangaza siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi. Na ndiyo ilikuwa misali ya Israeli wakisema kwamba siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi. Ndiyo wimbo ambao pia katika makanisa yetu unaimbwa na wachungaji, wainjilisti na washiriki wakisema kwamba siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi. Lakini unapoona pana amani ndipo uharibifu unapowajia. Lakini hakuna atakayeokolewa kwa wale ambao watabaki wakitarajia anakuja kama mwivi. Take risk, get ready. Leo njoo tusome katika kitabu kingine, katika Desire of Ages ukurasa ule ule wa 9 inasema, pale utimilifu wa wakati ulipofika, Mungu alimtuma mwana wake kuwakomboa wao waliokuwa chini ya sheria ili kwamba wapokee hali ya kuwa wana. Wagalatia 4 mstari wa 4 hadi wa 5 inasema kwamba utimilifu wa wakati ulipofika. Kwa hiyo utimilifu wa wakati unapofika, mbingu zinasema tukio lifanyike. Ninaomba sikiliza kwa umakini. Tumepewa ishara za uhakika za ujio wa Yesu. Na kwa wale ambao wanafundisha kwamba hatujui, basi sikiliza kwa umakini. Neno la Mungu linaonyesha ya kwamba katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 17 inaonyesha kwamba vizazi, anapotaja vizazi katika Biblia, kuna njia ya kuvitambua vizazi, na njia hii ni moja. Katika kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 17 inasema, basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Sasa tu confirm kama kuna vizazi 14, vizazi 14, vizazi 14 na kumetengwa makundi matatu, nikwambie kwamba kizazi kimoja kina miaka mingapi ili tu confirm angalau. Hesabu 14 mstari wa 34 inatuonyesha namna ya kuhesabu vizazi katika Biblia. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika mstari wa 34 Hesabu 14 umefika, tusome. Inasema, kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40 kila siku kuhesabiwa mwaka. Mtayachukua maovu yenu ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarakana kwangu. Kama haijakufungua vizuri hiyo, kwamba walipewa miaka 40 ambao wataipeleleza hiyo nchi, yani kwamba ndipo watakujua kufarakana kwao. Walipewa miaka 40 kutoka Misri kwenda Kanani, ambayo ni nchi ambayo walikuwa wakipeleleza. Walipewa miaka 40. Je, miaka hiyo 40 ilitwaje? Katika Hesabu 32 mstari wa 13, Hesabu 32 mstari wa 13 inasema, na hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawatembeza huku na huku jangwani muda wa miaka 40. Narudia tena, na hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawatembeza huku na huku jangwani muda wa miaka 40, hata kizazi hicho kizima. Miaka 40, hata kizazi hicho kizima kilichokuwa kimefanya uovu machoni pa Bwana kikaisha angamia, kikisha angamia. Miaka 40 kizazi kimoja kikaisha, na ndipo Bwana aliporuhusu waingie Kanani. Kwa hiyo kizazi kimoja katika neno la Mungu, katika Biblia, anapozungumzia kizazi hiki hakitapita ni 40 years, miaka 40, miaka 40. Sasa nataka Fanye mahesabu yafuatayo. Kama ishara ya kuja kwake Yesu, Mathayo ananukuu ya kwamba kutoka siku za Ibrahim hadi Daudi, yani kutoka siku Ibrahim alipopewa ile ahadi ya kupewa mwana wa pekee, mwana wa ahadi, aliambiwa kwamba ni vizazi 14 toka Ibrahim hadi Daudi ni vizazi 14. Chukua ili upate miaka, lazima tuchukue miaka 40 ya kila kizazi mara 14 ndo unapata idadi ya miaka halisi. Lakini pia tunaambiwa kwamba ilichukua vizazi 14 toka Daudi hadi uhamisho Babeli, walipochukuliwa akina Daniel na wenzake akina Nehemia kwenda utumwani. Tunaambiwa kwamba pia ni vizazi 14, na kutoka kwenye uhamisho wa Babeli mpaka Kristo sasa anazaliwa mwana wa ahadi ilipita vizazi 14. Jumla ilikuwa ni miaka mingapi? Kizazi kimoja sawasawa na miaka 40, vizazi 14 inakuwa sawasawa na miaka 560. Kwa hiyo jumla miaka ilikuwa ni miaka 1680 tangu Ibrahimu alipopokea ile ahadi ya kuzaliwa kwa mwana wa ahadi. Kwa hiyo kama watu wangeusoma unabii wa Danieli 9 wangeelewa ya kwamba Masihi alikuwa anazaliwa lini na angeteswa lini, wangeconfirm kila kitu na walikuwa kila kwamba kila kitu kingetimia, walikuwa wanajua. Leo hii pia tumepewa ishara ya muda. Najua utanukuu nukuu nyingi na kusema kwamba hatujapewa siku wala saa. Ndio, hatujapewa siku wala saa, tumepewa muda ambao dalili za uhakika zitakuwa zinaonyesha yu mlangoni. Utimilifu wa kwanza wa kauli ya Yesu ulitimia ya kwamba kizazi hicho hakitapita juu ya tukio la kuvunjwa kwa Yerusalemu. Lilitimiaje? Alitoa hiyo kauli baada ya yeye kuwa amezaliwa na yuko katika siku za kuwaaga yeye karibu kwenda msalabani 31 AD. Yesu alisema kwamba kizazi hiki hakitapita. Maana yake miaka 40 isingepita hata kuvunjwa kwa Yerusalemu kutokee. Kwa nini ni kuvunjwa kwa Yerusalemu? Katika Mathayo 24 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu ni kwamba wale wanafunzi walikuwa wakimuonyesha lile jengo la Yerusalemu na wakidai ya kwamba hili jengo ni zuri, ni maridadi. Yeye akawaambia kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe. Na katika Luka 40 na Luka 19 mstari wa 41 hadi 44 akawaambia kwamba laiti mngalijua hata ninyi, wakati ambapo maadui zenu watakapowazungushia boma halitasalia jiwe wala. Kwa hiyo akawaambia kwamba lakini sasa hamjui majira ya kujiliwa kwenu. Alilia alipokaribia mji. Leo Yesu analia mbinguni. Anaangalia kanisa lake lilivyolala, anaangalia ulimwengu ulivyolala, anaangalia jinsi ambavyo hata wahubiri ambao walikuwa wanaamini ujio wa Yesu wanabadilika kauli na kusema kwamba bado tuna miaka 200 mbele. Yesu anatoa machozi na kusema kwamba laiti mngalijua hata ninyi, wakati maadui zenu watakapowajengea boma na kuhusuru wa mji, halitasalia juu jiwe juu ya jiwe. Leo adui wetu tunamjua mpinga Kristo. Adui wetu ametuzungushia boma katika kanisa. Kanisa limezingirwa na adui. Alafu ukiuliza mchungaji anakuambia hapana, tuko salama. We are not safe. Hatuko salama kwa sababu pale ambapo kunakuwa na mabadiliko ya kupitiliza mpaka hatuamini hata sisi kuhusu ishara za kuja kwa Yesu, ni hakika ya kwamba adui wetu anatuzingira na atatuangamiza kama surprise. Ngoja nikwambie, wao walionywa, kizazi hakikupita ikatimia. Ilikuwa ni 27 AD Yesu alipobatizwa, na baada ya miaka 3.5 alitoa ishara ya kwamba miaka 40 kizazi kimoja hakitapita, Yerusalemu utavunjwa na lile hekalu litavunjwa. Ile za Yesu. Kwa nini Mungu aliweka wazi? Mungu siku zote anaweka wazi watu wajue, ili kwamba matukio yanapotimia wasije watu wakapotea kwa sababu hawakujua. Kwa nini? Katika kutoa nyakati na ishara, cha kwanza ni kwa sababu kuna wakati wa kwamba kuna adui anakuja kufanya kitu fulani. Tunajua wao walikuwa ni kwamba Rumi ingekuja Kuwatesa na kuvunja ule mji. Lakini sisi pia tumeambiwa kwamba kutakuwa na mateso ambayo yanahusiana na chapa ya mnyama katika Ufunuo 13, na tumejifunza baadhi ya masomo katika hayo. Kutakuwa na mateso, na anayeleta mateso ni yale yale aliyemtesa Yesu Rumi, aliyewatesa wanafunzi Rumi, ambaye analeta mateso ya mwisho Rumi. Kwa nini Rumi? Mungu ana tatizo la Rumi? Mungu hana vita na ufalme wowote, lakini nikwambie kwamba ukiona kuna mahali ambapo Mungu ana vita, ndipo ambapo shetani yupo. Hautanielewa leo, utanielewa katika somo linalokuja. Lakini tusitoke kwenye point. Ni kwamba Rumi ilikuja ikavunja ule ukuta na Yerusalemu ikavunjwa, lakini Wakristo ambao walitahadharishwa waliambiwa wakimbilie milimani kabla ya kuja kwa ile siku. Hata leo ni kwamba ingekuja surprise. Kuna watu walibaki Yerusalemu mpaka siku ya kuvunjwa kwa Yerusalemu. Na hata katika siku hizi za ujio wa Yesu mara ya pili ni kwamba kuna watu wataendelea kubaki, kuna amani, watabaki mijini wakiendelea na shughuli zao. Kuna watu ambao wataendelea kurelax katika ulimwengu pasipo kuchukua tahadhari yoyote, na itakapokuja kwamba adui ghafla wako ndani kama mateka. Bu. Na hiyo ndio itakuwa asali ya fundisho la kwamba hakuna saa wala siku aijuae. Ishara tumepewa ni hakika. Kaa tayari. Utimilifu wa kwanza ulitimilika, hakuna miaka iliyoongezwa, hakuna siku iliyoongezwa. Katika siku ile utimilifu wa wakati ulivyotimia, uvunjifu wa Yerusalemu ulitokea na waliuawa watu wengi sana. Wakristo ambao walibaki kama wanawali wapumbavu walikufa katika ule mji, na ufalme wa Mungu walikosa kwa sababu waliatilia mashaka pia maonyo ya Yesu. Leo tunaenda kuangalia kizazi chetu katika siku za ujio wa Yesu mara ya pili. Je, ataongeza au utatimilika katika wakati ule ule? Katika kitabu kinachoitwa MB, Mountain of Blessings, kinatuambia ya kwamba the ruin of Jerusalem was a sign of the final ruin that shall overwhelm the world. The prophecies that received a partial fulfillment have a more direct application to the last days. We are now standing on the threshold of a great and solemn events. A crisis is before us, such as the world has never witnessed. Kitabu kinachoitwa Mlima wa Baraka, ukurasa wa 120 na 121, kinatuonyesha kwamba uvunjifu wa Yerusalemu ulikuwa ni mfano wa kile ambacho kitatokea katika siku za mwisho, yani uharibifu wa dunia, the destruction of this earth. Ilikuwa ni mfano tu, na anatuambia kwamba unabii ambao ulitimia nusu nusu katika kuvunjwa kwa Yerusalemu utatimia haswa katika kuharibiwa kwa ulimwengu tulio nao, dunia tulio nao. Kwa hiyo ni kwamba inaonekana kwamba kile, ndiyo maana Yesu alikuwa hatofautishi kati ya unabii wa chukizo la uharibifu lililokuwa linatoa ishara ya kwamba watu wa Yerusalemu wakimbilie mlimani, kwamba mji wa Yerusalemu ungevunjwa. Hakutofautisha. Ndiyo maana zile ishara ukizisoma katika Mathayo 24 tunaona ya kwamba zimeambatanishwa na ishara za kuja kwa Yesu mara ya pili. Leo tunajifunza nini? Nasoma katika Kiswahili nukuu, narudia tena, nasema kuangamizwa kwa Yerusalemu ilikuwa ni mfano wa uangamivu wa mwisho ambao utautetemesha ulimwengu. Unabii uliotimia nusunusu katika kuvunjwa kwa Yerusalemu una matumizi ya moja kwa moja, direct application, katika siku hizi za mwisho. Sasa tumesimama ukingoni kabisa mwa matukio makuu na ya kutisha. Pambano liko mbele yetu ambalo haijawahi kuwako. Kwa hiyo nini tofauti? Katika uvunjifu wa Yerusalemu tunaona kwamba kilitolewa kizazi kimoja, yani miaka 40. Lakini je, katika siku hizi za mwisho kimetolewa kipindi gani kufikia ule ukamilifu wa kile ambacho kinaitwa kizazi hiki hakitapita? Je, kitakuwa ni nini? Katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inatuambia ya kwamba Katika mtazamo ule ule ya kwamba dunia hii itaangamizwa na kizazi hakitapita, lakini kuna utofauti kati ya kuhesabu kizazi kile cha kipindi kile na kizazi cha kinachohusiana na kuvunjwa kwa dunia hii, yani ikiambatana na kuja kwa Yesu mara ya pili. Je, leo tunaenda kujifunza nini? Utofauti gani uliopo? Kwa sababu tukichukua ile kama ilivyo hii ya kizazi cha miaka 40, je, dunia ilivunjwa kipindi kile? Hapana. Je, alikuwa na maana gani kutoa ile kauli pasipo kutofautisha kati ya tukio la kuvunjwa kwa Yerusalemu na ya kuharibiwa dunia hii? Je, tunaenda kutofautisha kwa neno hili. Mtume Paulo anasema katika kitabu hiki cha Petro wa pili mstari wa 3 na sura ya 3 mstari wa 8, anasema ya kwamba lakini wapenzi, msilisahau neno hili. Ameanza na neno msilisahau neno hili. Anasema kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokuzani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Paulo anaanza na neno kwamba msilisahau. Anajua kwamba mngesahau au tungesahau, lakini amesema kwamba msilisahau neno hili. Katika kuhesabu zile miaka ile 40 ya kizazi kile, hatuwezi kuhesabu vile vile kama katika kipindi cha mwisho wa dunia, ila anasema kwa siku moja tutahesabu miaka 1000. Lakini napenda kunukuu vitabu. Ngoja nikwambie. Je, swali, Mungu ametoa miaka mingapi ambayo ni sawa na siku kwa ajili ya kikomo cha mambo ya ulimwengu huu na kuvunjwa kwake? Neno la Mungu linaonyesha ya kwamba katika kitabu kinachoitwa Great Controversy, Pambano Kuu, ukurasa wa 656 kinasema kwa miaka 6,000 pambano kuu limekuwa likiendelea. Mwana wa Mungu na wajumbe wa mbinguni wamekuwa katika mapigano na mamlaka ya umovu kuwaonya, kuangazia wote. Sorry, narudia. Kwa miaka 6,000 pambano kuu limekuwa likiendelea. Mwana wa Mungu na wajumbe wa mbinguni wamekuwa katika mapigano na mamlaka ya mwovu kuwaonya, kuangazia na kuwaokoa watoto wa wanadamu. Na sasa wote wameshafanya maamuzi yao. Waovu wameungana na shetani kikamilifu katika vita yake na Mungu. Muda umewadia wa Mungu kuthibitisha mamlaka ya sheria yake iliyovunjwa. Sasa shindano si la shetani peke yake, bali na wanadamu pia. Sikiliza, ukiisoma hii nukuu vizuri, pale mwanzoni ametoa kama ripoti ya kwamba kwa miaka 6,000 pambano limeendelea, lakini hapo hapo anawaambia kwamba kwa muda huo huo ya kwamba pambano limekuwa la shetani na wafuasi wake, lakini limekuwa la Mungu na wafuasi wa Mungu. Kuna pambano hilo. Je, linamalizika ndani ya miaka 6,000 au vipi? Sikiliza, katika enzi za nyuma za Israeli walipewa amri ya kwamba walime mashamba kwa miaka 6, na ule mwaka wa 7 ilipaswa mashamba yapumzike. Ilikuwa ni sabato ya mashamba, mwaka mmoja ulipaswa wapumzike. Na hata katika dunia ya leo tunaambiwa kwamba mapambano litafanywa ndani ya miaka 6,000. Ule mwaka wa 7,000 itakuwa ni pumziko kwa dunia, kupumzika na kuondolewa kwa dhambi na wadhambi. Sasa sikiliza, neno la Mungu linaposema miaka 6,000 lina maana gani? Siku 6 fanya kazi, siku ya 7 pumzika. Sikiliza, utaelewa mbele. Lakini nisome nukuu nyingine naonyesha ya kwamba katika Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 413 aya ya 4 inasema ya kwamba kwa miaka 6,000 imani imejengwa juu ya Kristo. Kwa miaka 6,000 mafuriko na dhoruba ya hasira ya kishetani zimepiga juu ya mwamba wa wokovu, lakini Amesimama, umesimama pasipo kutikiswa. Inaonyeshwa pia miaka 6,000 kwamba pambano limepiga. Je, itakuwa ni miaka 6,000 au itazidi? Tunaambiwa kwamba katika nukuu nyingine, Great Controversy, ukurasa wa 659 inasema, kwa muda wa miaka 6,000 kazi ya uasi wa shetani imefanya dunia kutetemeka. Ameufanya ulimwengu kama pori na kuangamiza miji 6,000, miji 1,000. Gereza lake limekuwa likipokea watu wa Mungu na angeendelea kuwashikilia mateka milele, lakini Kristo amevunja vifungo vyake. Na hiyo ndiyo pointi katika hiyo nukuu. Inaonyesha kwamba ndani ya miaka 6,000 shetani ameutetemesha ulimwengu na ameteka watu wa Mungu wengi katika gereza lake la uovu. Lakini tunaambiwa kwamba katika miaka 6,000 yeye Kristo ambaye ni Mwokozi na mwamba wetu amevunja vifungo vyake na kuwaachia huru wafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba katika miaka 6,000 yeye Yesu Kristo anawaweka watu huru. Neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba kuna miaka 6,000 na kuna miaka 1,000. Miaka 6,000 ya pambano kuu toka dhambi imeanza mpaka dhambi inapokomeshwa tunaonyeshwa ni miaka 6,000. Na tunaambiwa kwamba pia kuna miaka 1,000 ambayo shetani atahangaika hapa ulimwenguni akitafuta mtu wa kumdanganya na asipate. Kwa ni kipindi gani hicho? Ni kipindi ambacho Biblia inakionyesha katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 6. Inasemaje? Ufunuo 19 mstari wa 6 inasema ya kwamba huo ndio ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1,000. Ufunuo 19 inazungumzia miaka 1,000 ambapo ufufuo wa kwanza, yani watu ambapo Yesu atakaporejea mara ya pili, watu watachukuliwa, wapo wengine watakutwa walikufa, makaburi tunaambiwa kwamba yatapasuka pasuka na wafu watamuona Yesu. Wenye haki na wasio haki wote watamuona, kila jicho litamuona. Na pale ambapo wakishamuona wale wenye haki watachukuliwa na malaika na watakuwa wakimlaki Yesu mawinguni. Natamani niwe katika hilo kundi. Na tunaambiwa ya kwamba baada ya wao kuchukuliwa kwenda mbinguni, wale wasio haki ambao walikuwa wamekufa na ambao walikutwa hai watakufa tena. Na huo tunaambiwa ndio ufufuo wa kwanza, ambao sasa hao waliotwaliwa juu mbinguni watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1,000. Miaka 1,000 maisha yanaendelea mbinguni, huku duniani pia kuna maisha yanaendelea ambayo tunaambiwa kwamba malaika alimchukua mwenye mnyororo alimshika yule joka, na tunaambiwa kwamba joka ni Ibilisi na Shetani. Na ukiona kwenye Biblia malaika yeyote ambaye amefikia mahali anaenda kupiga vita na Ibilisi mwenyewe, hakuna malaika mwingine ambaye ana mamlaka ya kufanya hicho kitendo zaidi ya Mikaeli, Kristo mwenyewe. Na ndiyo maana anayeenda kumshika joka na kumweka katika kifungo miaka 1,000 ndiyo miaka ambayo shetani atabaki na mizoga hapa duniani, na ndege wa angani watakuwa kila hiyo mizoga, na yeye shetani atazunguka huku na kule, atakuwa hajaangamizwa miaka 1,000. Kule maisha yanaendelea, huku chini shetani akiwa peke yake. Na nabii wa Mungu Ellen G. White alionyeshwa hicho kitu katika ukurasa wa 659 wa Great Controversy. Anasema kwa muda wa miaka 1,000 shetani atatangatanga huku na huko katika ukiwa wa dunia ili kutazama matokeo ya uasi wa sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama nabii ameonyeshwa miaka 6,000 ya pambano kuu, na ambayo anaambiwa kwamba katika hiyo miaka 6,000 watu wa Mungu watawekwa huru, anaonyeshwa pia miaka 1,000 ya kifungo cha shetani, ukijumlisha yote Miaka 7,000. Sasa nirudi, kama miaka 1,000 ndiyo pia ambayo neno la Mungu la Biblia yenyewe limeandika na Nabii Ellen G. White kasema, kafafanua kitu kile kile, ndicho proof ya kwamba Ellen G. White nabii wa Mungu. Ellen G. White ni nabii wa Mungu kwa sababu anasema neno sawa na Mungu alivyosema, Biblia inavyosema, ndio yeye alichoonyeshwa, hakipingani hata kidogo. Kama wewe kuna nukuu ambazo unasema kwamba Ellen G. White sio nabii wa Mungu, tafuta nukuu niletee, nionyeshe ambazo zinatofautiana na neno la Mungu, ambazo zinatoka kwenye vitabu vya Ellen G. White, nitaamini kwamba sio nabii wa Mungu. Lakini kama neno alilolisema ni neno sawa na Mungu alichosema katika Biblia, ni nabii wa Mungu. Haijalishi kwamba ametokea katika wakati gani, alikuwa maskini, hajasoma, ni nabii wa Mungu. Na neno hili la leo tunapoenda kuangalia ile miaka 6,000, tunatakiwa sasa tuiangalie. Kama hutaiamini ni wewe, lakini nikwambia kwamba mimi na familia yangu, mimi na nyumba yangu tutaiamini na tutamtumikia Bwana kama Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba ukijumlisha hiyo miaka yote 6,000 ya pambano kuu na 1,000 ya kifungo cha Ibilisi ama ile millennium, jumla miaka 7,000. Ukirudi katika kitabu cha Petro wa pili sura ile ya 4 ya 3 mstari wa 8 anaposema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1,000. Sasa chukua mwaka mmoja miaka 1,000. Sikia, kama tumeona ni miaka 6,000 halafu miaka 1,000 jumla 7,000, zipindue zifanye sawa sawa na siku, unapata siku ngapi? 7. Sasa kama ni miaka 7, angalia katika wiki, prove hicho kitu. Katika wiki tuna siku ngapi? 7. 6 fanya kazi zako na mambo yako yote. Siku ya 7 ni sabato ya nani? Ya Bwana. Sikiliza, pambano kuu, dhambi kuwepo duniani itachukua siku 6 tu, yani sawasawa na miaka 6,000, haitazidi hapo. Mungu hataongeza wakati kuvuruga ratiba. Ni sawa na Mungu, yani hicho kitu ni sawa na Mungu kupindua sheria zake, aseme sasa fanyeni kazi mpaka siku ya Sabato. Ni hicho kitu ambacho unaweza ukakiweka katika akili zako. Kama hutaamini katika huu unabii, ni sawa na mtu ambaye anaamini ya kwamba Mungu ameruhusu sasa tufanye kazi mpaka siku zote za wiki, all 7 days. Mungu yuko katika ratiba na sheria yake haitabadilika. Hata katika ujio wake tunaona leo kwamba pambano halitazidi siku 7, yani miaka 6,000. Halitazidi miaka 6,000. Miaka 6,000 inapogonga kuisha, Yesu atarejea. Leo ngoja twende katika miaka 6,000 hiyo. Swali ni kwamba ilianza lini? Hapo ndipo penye subira ya watakatifu, na wale wenye akili zenye akili watazihesabu siku hizo. Narudia tena, wale wenye akili zenye akili watazihesabu siku hizo. Tuangalie katika neno la Mungu lenyewe linasema nini katika mpango wa Mungu wa kuitunza Sabato. Uko pale pale katika ratiba zake zote, anaonyesha siku 6 6 6 ni wakati wa mambo yote kufanyika na yamalizike. Baada ya hapo over. Katika kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 15 hadi 17 inasema kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya 7 ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato hakika atauawa. Kipindi kile ilikuwa ni kuuawa, sasa hivi rehema imeongezewa. Sasa inasema ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku 7 na kupumzika. Sikiliza nikwambie, kama dunia ile iliumbwa ndani ya siku 6 na siku ya 7 akastarehe, ni kwamba baada ya dhambi kuingia katika dunia, ili kurejesha dunia upya, Mungu anachukua siku zile zile 6, lakini amesema msilisahau neno hili, hizo siku mtazihesabu kwa siku moja Kwa miaka 1000. Maana yake itachukua miaka 6000 tu Mungu kurestore the earth. Tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, tunakuomba Roho wako Mtakatifu atendaye kazi kwa wema zaidi na kwa ubora zaidi ya maneno yangu, na kuomba ukalete ushawishi neno lako liaminike, kwa maana ni neno thabiti na sitaongeza wala kupunguza. Baba, katika jina la Yesu naomba ulibariki neno hili katika jina lake Yesu, amen. Katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 652 neno la Mungu linatuambia hiyo miaka 6000 ilianzia wapi na inaishia wapi. Tusome Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 652, noti inasema Kristo alikuwa amesimama kwenye hatua ya kuvuka kati ya majiji mawili na sikukuu zake mbili kubwa. Yeye mwana kondoo wa Mungu asiye na waa, karibu alikuwa anaelekea kujitoa mwenyewe kama dhabihu ya dhambi, ili kwamba aweze kukomesha mifumo na sikukuu ambazo kwa miaka 4000 ilielekeza kwenye kifo chake. Nikwambie kwamba tunapewa kwanza ufumbuzi wa miaka 4000 litimia lini. Tunaambiwa kwamba wakati Yesu anasimama katikati ya majiji mawili, yani Yerusalemu, pale akisimama kama kuweka kafara halisi ambayo iliakisiwa kwa kafara za mbuzi na kondoo na ndama na ng'ombe, kipindi cha toka dhambi ilipoingia mpaka yeye anakuja anakufa msalabani. Tunaambiwa kwamba ilikuwa ni miaka 4000 iliyoelekezwa kwenye kifo chake. Nukuu nyingine nasema katika Desire of Ages 652 inaonyesha kwamba mpaka Yesu anaenda msalabani ilikuwa ni miaka 4000. Je, ilianza lini? Tumepata katika neno la Mungu. Ngoja niwaulize wanahistoria, na unaona katika screen unaona document ambazo zina prove hata watu wanaosoma historia ya kuhesabu miaka ya dunia. Unajua miaka kwa sasa ukiuliza katika wanahistoria wanakuambia kwamba mpaka sasa dunia kama dunia toka ilivyoumbwa ina miaka kadhaa, nao watasema. Lakini mpaka Yesu anakufa msalabani walikuwa wana confirm kwamba ni miaka 4000 na kitu toka dunia iumbwe. Lakini ngoja tusiamini wanahistoria zaidi, ngoja tuangalie neno la Mungu linaonyesha ya kwamba kupitia Ellen G. White kwamba ni miaka 4000 ilikuwa imetimia mpaka pale ambapo Yesu alikuwa anaenda kufa msalabani. Ilikuwa ni mwaka gani? 31, katikati ya mwaka 31 AD. Sasa kama 31 AD ilikuwa ni miaka 4000 imetimia, hata kama ilikuwa ni 4000 na kitu, lakini tuchukulie kwa ujumla kwamba ni miaka 4000 ilikuwa imetimia. Great Controversy ukurasa wa 327 aya ya 3, ukurasa wa 327 inasema hivi: katikati ya juma, kati ya juma atakomesha kafara na dhabihu. Amenukuu Danieli sura ya 9, anasema katikati ya juma atakomesha kafara na dhabihu. Katika mwaka 31 baada ya Kristo AD, Anno Domino, miaka 3.5 baada ya ubatizo wake, Bwana wetu alisulubiwa. Dhabihu kuu iliyotolewa Calvary ilikomesha utaratibu wa dhabihu za kuteketezwa ambao kwa miaka 4000 ulikuwa ukielekeza kwa mwana kondoo wa Mungu. Mfano ulikuwa umekutana na halisi, na kafara na dhabihu zote, utaratibu wa kutoa kafara na sherehe zilikomeshwa pale. Great Controversy page 327 inaonyesha kwamba miaka 4000 ilikuwa imetimia. Tumeprove Desire inasema, Desire of Ages, tumeprove Great Controversy inasema miaka 4000 ilikuwa imetimia 31 AD, katikati ya mwaka. Sasa kama ni 31 AD, ni miaka mingapi ambayo ilikuwa imebakia kufikia miaka 6000 kamili? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho ni serious kabisa, ni kitu ambacho inatakiwa Sikilize na kukielewa na kwenda kusoma na kuomba na kusoma upya na kuomba ili tuprove kile ambacho Mungu anataka watu wajue, na tujue mpango wa shetani pia nyuma ya pazia. Ni kwamba miaka 4000 ilikuwa imeshatimia mpaka pale 31 AD. Sasa chukua miaka 6000 utoe 4000, imebakia 2000. Kutoka 31 AD miaka 2000 inatimia lini? Hata kama usipoamini, lakini neno la Mungu limesema ni miaka 4000 ile. Miaka 2000 iliyosalia inaishia lini? Neno la Mungu linaonyesha lenyewe ya kwamba Mungu hataacha watu wake mpaka miaka zaidi ya 6000. Ndani ya miaka 6000 watu watakombolewa. Chukua miaka 31 AD ukijumlisha miaka 2000 mbele, yaani kukamilisha ile miaka 6000 ya pambano kuu inaenda kuangukia kwenye mwaka 2031. Hata kama ikizidi au vipi namna gani, weka na zile ziada zako ambazo umeziweka ambazo hatuwezi kujua, weka, kwa sababu hakuna mtu ajuae siku wala saa. Lakini hatuwezi kupuuza nuru ambayo Mungu ametupa, kwa sababu neno limesema hakuna ajuae siku wala saa. Nuru hii tumepewa ni neno la Mungu nalolisoma, lazima tuitumie ili tukiangalia na matukio pia ya Sunday Law Movement yatatupruvia kwamba huo mwaka, hiyo miaka itatimia. Itatupruvia, matukio yatatupruvia, yatatuhakikishia ya kwamba tunachojifunza ni uhakika, na ndivyo ilivyo. Neno la Mungu linaonyesha kwamba 31 AD mpaka kutimia miaka 6000 mbele ni 2031 AD. Ukijumlisha na ile miaka 1000 ya millennium, jumla miaka 7000 inakamilika. 6000 ndio ambayo ni pambano kuu. Hiyo 1000 ni pumziko, millennium. Kama kuna mtu ambaye atafundisha watu wengine kwamba hata katika miaka 7000 inaweza kafika, kama itafika miaka 7000, Mungu naye mtumikia sio Mungu. He will never, narudia, hata ruhusu kufanya pambano kuu mpaka miaka 7000. He will never. Ni sawa na Mungu kuruhusu ama kuchange afanye kazi mpaka siku ya Sabato. Hajawahi kuiba lisaa katika Sabato yake. Itabaki Sabato na millennium itabaki kuwa millennium. Ni 1000 ni 1000, haitapunguzwa. Mpenzi mtazamaji, tusome nukuu nyingine inayoprove ya kwamba Mungu hatazidisha miaka 6000. Yani hata kama isiwe 2031, lakini nasoma hiki ambacho kiko kwenye maandiko na tutaprove kwa matukio pia. Watu wa Mungu watakombolewa mwishoni mwa miaka 6000. Neno la Mungu Great Controversy ukurasa wa 673 aya pili nasema kazi ya uharibifu na maangamizi ya shetani imekwisha. Anatoa kama taarifa sasa. Kazi ya uharibifu na maangamizi ya shetani imekwisha kwa muda wa miaka 6000. Ilikuwa amefunua mapenzi yake, akijaza dunia kwa ole na kusababisha huzuni katika ulimwengu wote. Viumbe vyote vimegugumia na kupiga kite na vimetaabika pamoja kwa maumivu na uchungu ndani ya miaka 6000. Sasa nasema, sasa viumbe vya Mungu vimeokolewa milele kutoka mbele yake na katika majaribu yake dunia yote inastarehe na kutulia. Wenye haki wanaanza kuimba. Pambano Kuu 673 aya ya pili inaonyesha kwamba ndani ya miaka 6000 shetani anafanya mambo yake, lakini ndani ya miaka 6000 ukomo wake watu wameokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maneno ya Mungu ni maneno ya kweli na yanaonyesha ya kwamba Mungu ataokoa watu wake kabla ya miaka 6000 kukamilika. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kusema kwamba hiyo miaka 6000 haihesabiwi kama tunavyohesabu miaka yetu. Nitakuuliza swali, ile miaka 4000 kama ilitimia wakati wa 31 AD, na neno la Mungu limesema na inaonyesha pia kwamba toka dhambi ilivyoacha ile miaka inavyohesabiwa na wanahistoria kwamba toka dunia ilivyoumbwa, hesabu toka siku Adam alivyoanguka dhambini pamoja na mke wake, Toka dhambi ilipoanza mpaka pale ambapo Yesu anakuja kufa msalabani. Na kitu cha kushangaza, wakati nafuatilia haya masomo, nilikuja nikaprove kumbe siku ambayo Yesu alikufa ndiyo siku pia na tarehe ile ile ambayo ilikuwa ina lenji kwenye muda ule ule ambapo dhambi iliingia. Ndiyo ambavyo Mungu anaenda mambo yake kwa ratiba. Ndiyo maana mhubiri alisema ya kwamba kuna wakati na majira kwa kila jambo katika mbingu. Na hivyo Mungu watu wake watakombolewa kabla ya miaka 6,000 kukamilika. Najua kuna watu ambao tayari, kuna wachungaji ambao wanasema kwamba tayari miaka 6,000 imeshakwisha kutimia. Never, haijatimia. Nenda kasome upya, kahesabu upya, kafuatilie upya historia, uangalie hiyo miaka kama imetimia. Never, bado haijatimia. Siku ikitimia, Mungu ataongeza kitu. Mungu yuko on time, na pale ambapo wakati ukitimia, utimilifu wakati unapotimia, kila kitu kinakamilika. Naomba tusome neno hili. Ni kwamba ukitaka kudhibitisha ya kwamba matukio haya na ukombozi wa Yesu unaweza kufanyika kabla ya 2031, naenda kudhibitisha nini ambacho kimepelekea mpaka hili somo nilitoe. Nilikuwa nikisita, lakini kuna kitu ambacho kimenithibitishia ya kwamba inabidi turudi kwenye maandiko ya Mungu tudhibitishe kila matukio. Ni kwamba kabla ya Yesu kuja kuna tukio lazima litangulie, yanaambatana, lazima litangulie, na likichatangulia litadhihirika wazi. Hilo litakuwa ni alert ya sisi kuhakikisha ya kwamba miaka 6,000 kweli inaenda kuangukia kwenye 2031. Hata kama tukikombolewa kabla ya huo mwaka, kwa sababu itacheza ndani kabla ya hiyo miaka haijatimia 6,000, Yesu atakomboa watu wake, tutakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Naona nyuso zinakunjamana kana kwamba watu hamtamani kwenda mbinguni. Najua kuna watu ambao wanatamani waendelee kubaki kwenye hii dunia. Raha za dunia zimeparalyzisha akili zetu. Watu wanaendelea kutamani waendelee katika kukaa katika ulimwengu ambao umejaa ziki, hakuna furaha. Na furaha ambazo wao wanazani ni furaha, kwa Mungu sio furaha. Hujaona uzuri wa mbingu, hujaona uzuri wa kila ambacho Yesu ameandaa kule mbinguni. Maisha haya tunayoishi, hata kama ningepewa billions of money kwamba niishi kwa starehe, bado ningetamani mbingu. Maisha ya mbinguni ni tofauti kabisa, hakuna jicho ambalo limewahi kuona. Hichi ndicho ambacho kinanitamanisha niseme katika hubiri hili. Nasema neno moja tu, amina na uje Bwana. Bwana na alitimize neno lake kama alivyonena kwa nabii. Tuhakikishe tukio litakalotangulia ni hili. Daniel sura ya 12. Daniel sura ya 12. Tunaambiwa kwamba katika mstari wa kwanza inasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedali mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwapo tangu lilipoanza kuwako taifa, hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Sikiliza, kuna taabu kuu tunaambiwa wakati Mikaeli atakaposimama. Haongelewi Michael Jackson, haongelewi Mikaeli mwingine, ni Mikaeli ambayo maana ya Mikaeli kwenye Kiebrania kinasema kwamba Mikaeli maana yake who is like God. Na tunaambiwa kwamba aliye sawa na Mungu ni mmoja. Katika Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 inasema kwamba na tuwe na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo, ambaye hakuona ni kitu cha kuwa kushikamana nacho kule kuwa sawa na Mungu, ndio maana akajifanya. Sasa aliye sawa na Mungu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu, ambaye ni Mungu pia katika wana wa Mungu ni Mungu pia. Tunaambiwa kwamba yeye aliye sawa na Mungu ndiye Mikaeli atakaposimama wapi? Tunajua ya kwamba Yesu yuko katika patakatifu pa patakatifu, the most holy place. Anaomba akiwakilisha dhabihu yake kama kuhani alivyofanya, na atakaposimama, maana yake kwamba atakapomaliza huduma ile ya upatanisho, na akasema kwamba mwenye dhambi Azidi kuwa mzambi, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu. Atakaposimama patakuwepo na wakati wa taabu ambao hajawahi kutokea, mateso ambayo hajawahi kutokea katika ulimwengu huu, hata yale ya Rwanda ni cha mtoto. Tunaambiwa kwamba wakati huo huo pia watu wake wataokolewa. Kwa hiyo wakati wa utimilifu wa kipindi cha tabu ndipo wakati huo huo ambao muda huu utachukua muda mchache sana. Yale mateso yatafanyika ndani ya miezi michache sana, kwa maana alisema kama zile siku zisingepunguzwa asingeokoka mtu yeyote. Kwa hiyo kama mateso ambayo yatakuja yatatimia kabla ya 2031, basi tuna uhakika ya kama yatatimia, basi ni alarm ya wewe kukuamsha ya kwamba Bwana yuaja. Wale wanaotamani kwenda mbinguni watasema amina, kwa maana tumechoka, tunahitaji kwenda kupumzika. Narudia hiyo kauli, tunahitaji kwenda kupumzika. Nataka ni prove kitu kingine kwamba kama mateso hayo ambayo yameandikwa katika Ufunuo 13 ya kwamba hapata kuwa na kununua wala kuuza isipokuwa mtu anachapa ile ya mnyama, ambayo Kanisa Katoliki katika vitabu vyake vimethibitisha ya kwamba vinavyo, unaweza kuangalia katika skrini pale ambapo vitabu hivyo na nukuu hizo zinathibitisha ya kwamba chapa yao, yani yule mnyama ambaye ni kanisa lenye dola lenye nguvu juu ya viongozi wa serikali, linasema kwamba chapa yake ni ibada ya Jumapili ambayo lilianzisha kipindi cha Konstantini the Great, mfalme wa Rumi ya kiserikali. Kwa hiyo kama wao wenyewe wanathibitisha ya kwamba chapa yao ni ibada ya Jumapili, the mark of the beast, our mark, Sunday observance is our mark. Hiyo ni proof ya kwamba watafsiri wa unabii wale walichotafsiri ni dhahiri. Kama mtu mwenyewe anakudhihirisha kwamba mimi ndio mnyama na chapa yangu ni hii, ni kitu cha kuaminika. Kwa hiyo ni kama ni mateso yataletwa na hizo sheria za Jumapili. Angalia klipu hizi ambazo zinathibitisha ya kwamba Jumapili, sheria ya kushinikizwa na kwamba watu mpaka wateswe ni hizi hapa.
Katika gazeti lililotolewa mwezi wa 6 2015 anasema Papa Francis ameagiza kila mtu aishie katika sayari hii kuchukua hatua kwa ajili ya mabadiliko ya hali ya hewa. Ni wito wa Papa kwa nguvu ya watu. Na pia katika Global Catholic inasema yatunze mazingira, ni kampeni ambayo inaendelea. Na katika gazeti la The Washington Post, Papa Francis alikuwa akiingilia papo kwa papo katika mabadiliko ya hali ya hewa. HuffPost wanasema ametuvuta sote. Kichwa cha taarifa kinasema Papa Francis kiongozi wa maadili katika mabadiliko ya hali ya hewa. The Washington Times inasema Papa Francis ameagiza katika swala la mabadiliko ya hali ya hewa ni dhambi, kuiharibu dunia ni dhambi. Inasema HuffPost wanasema pia mabadiliko ya hali ya hewa yanahitaji mabadiliko ya kimaadili. Gazeti linaloitwa The Lake Tribune inasema mabadiliko ya hali ya hewa ni jambo la kwanza katika suala la kiroho na katika viongozi wote wa dini. Catholic Reporter wanasema viongozi wote wa ulimwengu na makundi ya kidini wanakusanyika kwa ajili ya kuchukua hatua juu ya mabadiliko ya hali ya hewa. UN na mazingira wanasema imani katika dunia, ipatie dunia sabato yake. The Guardian wanasema Slow Sunday, tupatie Jumapili, ndio suluhisho rahisi la kuongezeka kwa joto duniani. Catholic Reporter wanasema sabato ya dunia, pumziko la sabato inasaidia watendakazi. Na katika video ambayo inatolewa hapa kutoka UN inasema
Today I'm appealing for leadership from politicians, from business, scientists, and from the public everywhere.
leo ninaomba tena kwa uongozi katika umma, kwa wanasiasa, wafanyabiashara, wanasayansi, kila mahali.
Tuna kila zana ya kuhakikisha kwamba hatua tuliyoichukulia kuifanya kwa hakika.
We have the tools to make our actions effective. What we still lack, even after the Paris Agreement, is the leadership and the ambition to do what is needed.
Lakini tunachokosa kwa sasa ni uongozi na hamasa ya kufanya kila ambacho kinatakiwa kufanya.
And what makes all of this even more disturbing is that we were warned.
Na kinachofanya haya yote na kinachosumbua, japo tuliweza kuonywa, sayansi imekuwa ikituambia karne kwa karne na hata mara kwa mara tena, na bado viongozi wengi wamepuuza kusikiliza, na japo wachache wamechukua hatua wakiwa na njozi ambayo sayansi inahitaji, na tunaona matokeo katika baadhi ya nyanja ambazo zinatukaribia.
Scientists have been telling us for decades, over and over again. And far too many leaders have refused to listen. And far too few have acted with the vision the science demands. And we see the result. In some situations, they are approaching scientists' worst-case scenario.
Mataifa tajiri kabisa ulimwenguni ni na wajibu mkubwa katika mabadiliko ya mgogoro wa hali ya hewa, na bado athari kubwa imekuwa ikionekana zaidi katika mataifa maskini ulimwenguni.
The world's richest nations are the most responsible for the climate crisis, yet the effects are being felt first and worst by the poorest nations and most vulnerable peoples
Teknolojia iko upande wetu katika kupambana na teknolojia iliyopo inatusubiri tu ili kutoa mafuta safi na kutoa matirio mazuri ya ujenzi, na hata katika nyanja za kilimo ni kupunguza athari inayotokana na gesi zinazoasili utando wa greenhouse, na hivyo tunaweza kuhamasisha mambo makubwa ambayo yanahitajika kufanyika.
The existing technologies are waiting to come online: cleaner fuels, alternative building materials, better batteries, and advances in farming and land use. And these and other innovations can have a major role in reducing greenhouse gas emissions, so we can hit the Paris targets and inject the great ambition that is so urgent.
Kama hatuwezi kuchukua hatua katika mwaka 2020, tunahatarisha ama kushindwa kabisa.
Let us use the next year for transformational decisions in boardrooms, executive suites, and parliaments across the world.
Hebu tutumie mwaka unaokuja kwa ajili ya kufanya maamuzi haya katika bodi zetu na mabunge ulimwenguni kote.
Let us raise our sights, build coalitions, and make our leaders listen.
Hebu tuinue macho yetu, tuwafanye viongozi wetu waweze kusikiliza.
There is no more time to waste.
Hatuna muda zaidi wa kupoteza.
As the ferocity of the summer's wildfires and heat waves shows, the world is changing before our eyes.
Kama velocity ya mabadiliko ya milipuko ya moto, ulimwengu unabadilika mbele ya macho yetu.
We are careering towards the edge of the abyss.
Tunaelekea kufikia ukingo, na kila siku inayopita inamaanisha kwamba ulimwengu unapanda zaidi kidogo.
It is not too late to shift course, but every day that passes means the world heats up a little more the cost of our inaction.
Kila siku tunaposhindwa kufanyia kazi maamuzi, ni siku ambayo tunasogea karibu zaidi kuelekea athari ambayo itagharimu vizazi vyote na itaharibu kabisa binadamu, maisha yetu na maisha ya dunia yetu.
Every day we fail to act is a day that we step a little closer towards a fate that none of us wants. A fate that will eviscerate through generations and the damage done to humankind and life.
Athari hiyo iko ndani ya mikono yetu.
That fate is in our hands.
Ulimwengu unatuangalia sisi ili kuinuka na kushughulikia changamoto iliyoko mbele yetu kabla hatujachelewa.
The world is counting on all of us to rise to the challenge before it is too late. I count on you all.
Na kama hizi unaziona zinaonyesha kwamba wanataka wapitishe haraka kabla ya 2020, na hivyo kama inapitishwa kabla ya 2020, tutegemee kwamba stage ya kwanza ya sheria ya Jumapili ambayo haitakuwa na mateso itachukua miaka michache ama miezi michache, na baadaye itakuwepo ile ya mateso. Ndani ya muda mchache watu wa Mungu watakombolewa. Hatuko mbali, ishara zote zinaonyesha. Nini cha kufanya? Nini cha kufanya? Tuendelee kulumbana kwa sababu ya neno la Mungu? Never. Ni kwamba neno la Mungu limesema miaka 6,000 haitapita, watu wa Mungu watakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nini cha kufanya? Kama wewe unaamini, wafanya vyema, get ready, kaa tayari. Kama wewe huamini, nenda kasome, kesha, omba, soma neno la Mungu, kesha, omba tena. Na neno la Mungu, Mungu atakudhibitisha. Roho wa Mungu ana kazi kubwa ya kufanya, atatuthibitishia kama matukio yatatimia kabla ya huo muda wa miaka 6,000 tulivyoangalia unapoenda kuishia. Ni zaidi ya kwamba Yesu yuaja ndani ya miaka michache ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kama kuna mtu yuko tayari hata sasa kwa ajili ya Sunday Law, niambie, are you ready? Uko tayari? Kama uko tayari kwa ziki kuu hiyo, basi utakuwa tayari kwa marejeo ya Yesu. Kuna maandalizi makubwa ya kufanya, kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kujifunza ya kufanya ambayo siku moja haitoshi. Sasa kama wewe utakaa na mchungaji wako anakuambia kwamba msihemke, hiyo ni mihemko tu, muda ukija kama surprise. Ellen G. White katika kitabu cha Testimony for the Church volume 5 ukurasa wa 714 aya ya 5 inasema kwamba we are years behind.
Lakini anasema kwamba lakini kwa wakati mwingine wanatokea watumishi, wachungaji wakiwaambia watu kwamba wala msisisimke, wala msipaniki, kuna mambo tu hayo yanaendelea. Hii mikiki mikiki ya Jumapili inayoendelea itakufa tu na maisha yataendelea, marais watapita. Na ndivyo nukuu pia inavyosema ya kwamba watawaambia hivyo, lakini anaambia kwamba the church will suffer a great loss. Kanisa litapata hasara kubwa ya kupoteza washiriki wasiingie mbinguni. Sio kupoteza kutoka kanisani, hawataingia mbinguni kwa sababu ya kauli zenu za upuzi na upumbavu. Bwana anahitaji watu waokolewe, watu waamshwe, waandaliwe kwa ajili ya the National Sunday Law, ziki kuu inayokuja, ili waandaliwe pia kwa ajili ya kuja kwa Yesu. Tunahitaji kutubu dhambi zetu, tunahitaji tuwasilishe kila madhaifu yetu, tushinde dhambi. Kama tusiposhinda dhambi, tukastruggle katika wakati huu kwa maombi, kwa kufunga, bado maandalizi yatakuwa ni mabaya na hayatatosha. Ukisubiri kwamba mpaka Papa Francis mpaka watangazie kwamba naenda kuweka Sunday Law, tutakuwa tumechelewa. Ni kwamba Papa Francis wala kanisa Katoliki halitawaambia, na shetani anachotaka ni hicho kwamba hayo mambo yote yatokee kama surprise, kwa sababu anajua wengi atakuwa hawajafanya maandalizi na watafeli, mioyo itaizimia na watapanic, watakuwa na pressure, watachagua upande ulio laini. Tusome nukuu hii hapa. Neno la Mungu linasema kwamba hoja kuu iliyotangulizwa ni kwamba hakuna mtu ajuaye siku wala saa, lakini ni kauli hiyo ambayo shetani anaitumia kuwafanya watu waendelee kulala. Sikiliza, katika kitabu cha Early Writings, maandiko ya awali, ukurasa wa 43 aya ya pili anasema shetani sasa anatumia kila njia katika wakati huu wa kutiwa muhuri ili kuondoa usikivu wa akili za watu wa Mungu, kuacha ukweli wa leo, pleasant truth, na kuwafanya wachoke. Niliona kinga ambayo Mungu alikuwa akiisogeza kwa watu wake kuwalinda katika wakati wa taabu, na kila roho iliyothibitishwa katika kweli na iliyokuwa na moyo safi ilifunikwa na kinga ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama Mungu analeta kinga na watu wauamini ukweli wa leo, shetani yeye hataki. Anataka watu walale tu, waendelee kujua kuna amani, pana amani. Sunday law is coming soon. Proof ya kila kitu. Lakini kusomea nukuu ya mwisho ambayo inaonyesha nini cha kufanya. Neno la Mungu linaonyesha kwamba if there was a time when serious reflection becomes everyone who fears God, it is now. When a personal piety is the essential, the inquiry should be made: what am I? What is my work? And what mission is this time? On which side am I working? Ninafanya kazi katika upande wa nani? Wa shetani au wa Kristo? Ni maswali ambayo sasa hivi inatakiwa kukaa na kutafakari. Je, mimi ni nani? Nina kazi gani ya kufanya? Inatakiwa nifanye nini katika wakati huu? Ndio wakati ambao tunahitaji userious wa tafakari. Anasema kwamba let every soul now humble himself or herself before God, for now we are surely living in the great day of atonement. The cases even now of many are passing in review before God, for they are asleep, they are to sleep in their graves a little season. Your professional faith is not your guarantee in that day. Cleansed of its defilements, are my sin confessed? Dhambi zangu zimetubiwa zote? Je, uchafu wangu wote umetakaswa? Ni maswali ya kujiuliza kwa sababu tunaishi katika upatanisho wa mwisho. Na anasema ya kwamba katika kitabu hiki cha Last Days Event, matukio ya siku za mwisho, ukurasa wa 72 kakisome na 73, anasema we should ask, inatakiwa kujiuliza sisi wenyewe, for what are we living and working? Je, tunafanya kazi na kuishi upande gani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya umilele au kwa ajili ya maisha mafupi, au kwa shetani ama kwa Kristo? Ni maswali ya kujiuliza. Kama uko tayari hata leo, kuna udhibitisho mmoja tu kama uko tayari. Sikiliza, inasema hivi: if you are right with God today, kama uko sawasawa na Mungu leo, you are ready if Christ should come today, even if Christ would come today. Kama uko sawa na Mungu leo, yani huna dhambi, huna kosa lolote ambalo umepatana na Mungu, Basi uko tayari. Hata Yesu angekuja leo, lakini Yesu hatakuja mpaka Sunday law ipite na kile ziki ipite. There is no heaven without the cross. No cross, no crown. Hakuna taji pasipo msalaba. Hakuna atakayeingia mbinguni na kupokea taji pasipo kupitia mateso ambayo Yesu amesema. Lazima itimie kwanza mateso ya ziki kuu kupitia sheria ya Jumapili ambazo ziko kasi kwa sasa. Ndipo ambapo Yesu atakuja. Yesu atakuja kesho mpaka yatimie yote. He will never, hasingepaa mbinguni pasipo kwenda msalaba. He will never allow us to be crowned without passing through crucifixion. Hata ruhusu twende mbinguni kuvaa taji pasipo kupitia msalaba. Huyo ndio neno la Mungu. Get ready, kuwa tayari. Watu wa Mungu, ninaomba mchukue muda mchache kwa ajili ya maombi. Omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili yangu mimi, waombee watu wa ulimwengu. Peleka ujumbe huu, watu wajiandae, hatuko mbali. Ni very serious. Kama utaamini na kutilia shaka ujumbe huu, hata kama angehubiri Yesu leo, kama wewe unaukataa, hata angekuja malaika leo auhubiri huu ujumbe, wewe ungeukataa. Na shetani ataendelea kufurahi kwa sababu utaendelea kuishi maisha ya kutojali na kuwa careless, ukijua ya kwamba tuna amani. We don't have peace. Wale ambao walishindwa kujifunza mapema hata ujio wa kwanza walifeli. Walioshindwa kutekeleza onyo la kuvunjwa kwa Yerusalemu walikufa, na mbinguni hatutawaona. Na wewe ukipuuza katika siku za leo maonyo yametolewa, bado utaangamia. Let us pray. Tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, ninakuomba bariki somo hili. Bariki watu ambao wanajitoa na kujiandaa kwa ajili ya marejeo yako. Bwana, tunakuomba utusaidie. Usiwe msisimko tu, bali tukatekeleze na tukasome upya na kupitia maandiko yako ili tuwe na hakikisho la kila jambo. Tunaomba Bwana utulinde na kinga yako isitupite. Tutie muhuri, tuandae kwa ajili ya mvua ya masika, tupe ushindi wa dhambi. Bwana, tupe upendo wa kuwahubiri watu wengine wajiandae. Ondoa upuuzi na mambo ya ulimwengu ambayo yanaweza kukubika na kuondoa usikivu katika ukweli wa leo. Ndilo ombi langu katika jina lake Yesu. Tukiomba Bwana maneno yako uyatimize kama ulivyowatuma manabii wako na mitume wako. Ni katika jina lake Yesu naomba na kushukuru, amina. Amen. Get ready, uwe tayari na kujiandaa kwa ajili ya part 5 ya In the Vision, na naomba Mungu akubariki zaidi unavyoendelea kufuatilia DVDs na mahubiri yetu katika YouTube. Mwinjilisti Edward, bye bye.